Ameenda kunilipia area milioni 11.
Umeweza hata kuendesha.
Bado hajamalizia baba, amelipa milioni 7, bado milioni 5, milioni 4 na laki 5.
Unaona, ngoja kwanza.
Na
Mungu huwa hawai. Kwa hiyo wale waliokaa wakasema hamna kitu, sasa kitu ndio sasa. Na ngoja nikuambie, huwezi kumlazimisha Mungu, mnanielewa vizuri? Huwezi kumlazimisha Mungu akakubariki pasipo wakati wake. Lazima yeye Mungu ataenda kujibu kwa wakati anaotaka yeye. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mama.
namshukuru Mungu pia baba. Namshukuru Mungu pia baba akaniuliza maswali. Wewe umetaka gari lakini uko kwenye nyumba ya kupanga, na hii nyumba si unalipia bei gani?
Ndio.
Nikamwambia nyumba nalipia 300,000 kwa mwezi.
Ndio.
Lakini nilimdanganya. Akaniambia
Unaona yuko patakatifu. Kwa hiyo anaweza akafanya mambo, lakini anapochukua hatua ya kwenda patakatifu kwa patakatifu, maana yake anatafuta vita na Mungu, si ndio?
kwa hiyo baba ndio yeye ananipigia.
Ngoja ni yeye anapiga tena. Mwache kwanza. Mwache kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyanyua mikono yako namna hii. Nataka nitamkie mikono yako. Kila utakachoenda kugusa, Mungu akatende sawasawa na haja ya moyo wako. Mungu akafungue milango mikubwa ya baraka. Milango ambayo adui alizima, Bwana anaenda kufufua kuanzia sasa. Maana pazia la hekalu limefanyaje? Sema limepasuka. Ndio patakatifu pa patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, mama karibu.
Basi nikamdanganya nyumba nalipia 300,000 kwa mwezi.
Ndio.
Akanambia sasa unakaa kwenye nyumba ya kupanga alafu unaenda kununua gari.
Ehe.
Lakini wengi wao wanakumbuka kwamba nishatoaga ushuhuda kwamba nilinunuaga kiwanja nikajenga nyumba. Nilikuwa sijamshirikisha kwa maana hata tulikuwa tuongee wala tusalimiane. Sasa ningemshirikisha nini? Kwa hiyo basi akaniambia na mimi ningeona niende nikakununulie kiwanja alafu nikujengee. Nikamwambia akaniuliza unataka kwani sehemu gani? Nikamwambia nataka mitaa ya Usa. Nikampigia fundi nikamuuliza fundi, kuna kiwanja kilichoko tayari hapo ambacho naweza nikakipata kwa muda huu? Fundi akanambia ndio. Nikaenda akanunulia kiwanja cha milioni 9.
Mambo yanazidi kuwaka moto tu. Wewe sikiliza, nyanyua namna hii. Sema hatua yangu inakuja sasa. Ehe.
Akanilipia hicho kiwanja milioni, alinunua milioni 9 na nimepiga hiyo picha ya hiyo nyumba. Kwa maana ni hicho kiwanja kina nyumba 17 kwa 20.
Ehe, hebu piga. Ehe.
Kina nyumba ambayo imefungwa lenta.
Hebu piga, hebu fungua, fungua. Jamani, mwache tu afanikiwe. Ameomba na mimi hapa miaka mingi. Karibia miaka mingapi? Kama 12 hivi nafikiri tuko naye huyu. Anastahili eh? Anastahili. Siku moja nikawa najilisha kwenye akili yangu. Kuna mambo yalikuwa kwenye akili yangu hivi. Sasa nimekaa pale nikaona tu jambo fulani. Ndio kubadilishana. Waonyeshe watu maana wanataka kuona. Nenda kwa dokta, anza kwa dokta pale. Bwana Yesu asifiwe. Onyesha kule kwenye kamera pia. Na anza kwanza kwa dokta. Kwa dokta hapo, alafu unaenda kwa Baba Junior. Basi ndio wajuaji wa pesa hawa, lazima waanzie huko kwao. Mahesabu yakienda vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikawa najilisha kwenye akili yangu, akili yangu ikawa inaniambiaje? Nisikilizeni basi. Ikaniambia hivi, sasa hivi nataka upate fungu la 10 milioni 100. Mnanielewa vizuri eh? Je, sasa ndio inajilisha hivyo? Unataka nimbariki nani anaweza kuleta milioni 100? Nikawataja watu wanne hapo madhabahuni. Nikamwambia huyu akipata ni kwa haraka ataleta. Nikasema huyu pia akipewa ataleta kwa haraka. Huyu akipewa ataleta, huyu akipewa ataleta, lakini atasuasua huko katikati. Lakini watu wao ukinisaidia kuwabariki, nikikwambia pokea, maana kwa Bwana. Unaelewa Bwana? Kama unamuelewa Bwana, kuna mabwana wa duniani.
Elewa Bwana. Wangapi wanamjua Bwana? Basi mshangilie yeye makofi. Wenda ni wewe nimekutaja kwenye hiyo sehemu ukapokee. Ehe mama, tumalizie, tumeona. Toeni pesa madhabahuni. Inafukuzwa na upepo.
Kwa hiyo baba, nikaenda tukaandikishiana, akawa amebakisha deni la 1,700,000.
Ndio. Ndio. Safi kabisa.
Akanambia hiyo 1,700,000 ni hela ndogo, ngoja kwanza niende alafu nitakuja kesho.
Ndio.
Endeni sasa hivi anavyonipigia mara tatu hapa, labda ndo atakuwa ameshakuja ili tuende tukamalizie hiyo deni ya nyumba. Maana ni nyumba imefungwa lenta, ina rumu 4 ndani, sebule, dining na choo na bafu, lakini haijamaliziwa, imefungwa lenta.
Safi.
Kwa hiyo baba, namshukuru Mungu sana, maana Mungu naye amenikumbuka, amenifuta machozi.
Na ngoja nikwambie, huyu ni rafiki yangu wa karibu. Hapa katikati tumegombana naye sana. Kama hii miezi iliyokuwa huko tunagombana naye kwenye simu. Naambia wewe, shida yako haunyookei madhabahu. Leo utakuwepo, kesho haupo. Leo utakuwepo. Kwa hiyo nikaa nagombana naye sana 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 sana. Lakini angalia faida hiyo sasa.
Na pia baba mwenye nyumba, kwa kipindi ya nyuma nilikuwa nalipa 300,000, lakini nikamwambia kwamba nataka nihame, maana tayari huko ndani nakaa na mtoto wa mamangu mdogo tu, nyumba ni kubwa, watoto wangu hawako.
Sema yote. Ndio. Ndio.
Nataka nihamie kwenye chumba na sebule. Akanambia, mama hao unachekesha. Yaani utoke kwenye self uende ukahamie kwenye chumba na sebule. Kwani hiyo nyumba unaenda kupangisha unalipa shilingi ngapi? Nikamwambia sasa hivi uwezo wangu ninayo kulipa 150,000. Kutokana na sina biashara wala sina kazi, nimekuja kwa mama nyumbani. Akanambia, unaonaje ukanilipa hiyo 150,000 ukaendelea kukaa kwenye hiyo selfu? Nikamwambia sawa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kutoka kwenye 300,000 hadi kwenye 150,000, nyumba selfu inakaa Mianzini Soweto.
Safi.
Namshukuru Mungu sana.
Safi kabisa.
Baba, ninakushukuru.
Mnakumbuka wakati nikimwombea hapa Jumaa, ilikuwa lini? Ilikuwa Jumanne, mnakumbuka vizuri? Nikawa nampa unabii wake kwamba kuna namna ambavyo nilimuona wachawi wanavyomfanya, kama mnakumbuka. Lakini sikumwambia kwanza, baada ya mapepo kutaja, nikawaambia nilikuwa nimemwambia mama Vena kuna namna ambavyo anapitia wachawi, kuna namna wanampaka mavi kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama atakuja Jumanne nitaivunja hiyo kazi. Na kweli hiyo kazi imefanya nini? Imevunjika. Namshukuru Mungu wa mbinguni kwamba ametenda. Maana nimemtakia vitu vingi katika maisha yake na sasa Bwana amefanya. Kama nilivyomtakia mama Kesi na Bwana akafanya. Subiri wakati wako na wewe utapokea. Tayari mama.
Na pia namshukuru Mungu, mtoto wangu ameajiriwa, alikuwa analipwa mshahara mdogo, lakini juzi alivyokuja Alhamisi aliniambia, mama, nimeongezewa mshahara na tajiri yangu. Nikamshukuru Mungu kwa maana nilikuja nikamwambia mama, mtoto analipwa mshahara kidogo, alafu mtoto nimemlea kwa shida, lakini leo nikimwambia sina kazi, naomba hela ya kula, hawezi akanitumia hata 100. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu, mtoto wangu ameniletea hela. Ameongezewa mshahara. Na pia alipokuja nyumbani kuna mambo tu ambayo ameniambia mpaka yakishakaa vizuri baba nitakuja kukuambia.
Sawa.
Namshukuru Mungu sana baba.
Unaona hapo hapo kwenye pesa ina Aya mama, asante. Geuka nikuombee sasa. Adui asije akakupokonya. Sogea hapa. Nyosheni mkono huku. Nyosheni mkono huku. Hebu fanya hivi, sema nakataa mauti. Nyumbani kwetu, ndani ya madhabahu na pembezoni. Sema nakataa hiyo mauti. Naona mauti inakuja sasa, sijajua ni ya wapi huko. Nyanyua mikono yako juu. Ndio. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa namzingira na kumsimika kwa damu ya Yesu kama ishara ya kwamba adui ataondosha bahati zao kupitia mtoto mpaka mume wake, katika jina la Yesu. Free. Sema moto! Sema Tunaharibu kazi ya shetani, mauti iliyowekwa kwake, tunaharibu kwa damu ya Yesu.